Hello, mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Leo tena tupo kwenye mjengo mzima wa Indundi TV. You know about movie. Leo unataka umsikie Mr. Kefa anavyoongelea maswala nzima na ukosoaji. Amekuja kukosoa waigizaji wa filamu nchini Burundi. Ndio basi mwanangu, karibu tena. Fanya ule mchezo wa kusubscribe channel yetu mara moja, bonyeza kwenye kengele uweze kuwa wa kwanza kupata notification. Karibu. Yap, kama kawaida, kama dawa ya movie, nimekuambia kwamba leo mgeni wangu ni Mr. Harry Noti Bienfait maarufu kama Kefa. Kefa, mambo vipi bro?
Safi mzee.
Ah, naona una shine bro.
Kawaida.
Hapa juzi nilikuwa natazama movie yako mwanangu, kuna kitu fulani ambacho umenifurahisha, umekuwa serious sana, kisha nikiangalia serious zako zipo kama vile za Gabo. Unamkopi Gabo au vipi mwanangu?
Hapana, najitahidi peke yangu.
Unajituma yani.
Yeah.
Ah, vizuri sana bro. Kwanza swali moja la kwanza, ulianza filamu mwaka gani na kwa sasa una miaka mingapi ndani ya hii movie ya Burundi? Kwa sababu sije kukuuliza maswali ambayo yatakuja kuwa tofauti.
Mzee. Kwa kweli mimi filamu nilianza 2009. Ya, ndo nilianza filamu 2009 mpaka hivi. Lakini hata kama nilianza upo mpaka hivi bado ningali mchanga. Ya, ndo.
Yaani hujakuwa majiwe.
Bado ningali mchanga.
Ah, vizuri sana. Na kutoka mwaka 2009 na hadi sasa tupo 2019, tukihesabu ni miaka 10 upo kwenye tasnia ya filamu. Ni movie ngapi ambazo umeshafanikiwa kufanya na zikatoka kwa watu?
Yani kiharaka haraka mimi kivyangu mimi bado sijafanya movie yangu peke yangu. Ya. Yani ni movie zenye zilishatoka kama mbili nachangia. Ya.
Na katika movie hizo ambazo wewe zimeshatoka mbili na ukachangia, ni movie gani ambayo umeikubali wewe kama wewe?
Yani movie nimekubali mimi kama mimi ilikuwa movie naitwa movie moja hivi nilikuwa mbakaji.
Kwa mbakaji.
Ya, ile movie niliipenda sana, ilikuwa inaitwa Akabi Kabishe. Ya.
Akabi?
Kabishe.
Vizuri sana. Na ukitazama kwa sasa tasnia ya filamu nchini Burundi imeanza kuonekana, lakini ni fujo tu kwa watu kusema kwamba movie ya Burundi hazina maendeleo, mara waigizaji wanalia kila kukicha kwamba tutaendeleaje wakati sisi kama sisi tunakosa support kutoka kwa fans, support kutoka hata kwa serikali. Kutokana na hilo swala wewe unaongelea nini?
Mimi gisi ndani ongelea kwa kweli bro. Yani movie kweli support hapa kwetu bado tungali chini ya hapa kwetu Burundi. Lakini kinginecho unajua nikitizama kwa wasanii wa Emba Music support walijiletea wenyewe. Ya, kwa ukomazi wao walipiga kazi kwa nguvu, yani walijitafutia wenyewe, support zikakuja. Na imani kama sisi wasanii wa Burundi tukifanya kama music, najua support zitakuja. Tusitegemee tu kwa serikali, hapana. Najua kuna wabraza wako nje, wazee wetu wako nje, wanapaswa kutusaidia kama gisi wanafanya kwenye music. Yeah.
Na kutokana na hilo, kwa sababu ukitazama music waigizaji wengi wanakuambia eti music sio kama movie, kwa sababu music ni kitu kinachukua dakika 4 lakini movie inachukua saa nzima. Kwa hiyo na unakutana na changamoto ambazo unakutana nazo, eti wamenyimwa location, wale ambao wana manyumba mazuri wanashindwa kutoa nyumba zao, wana magari lakini wanashindwa kutoa gari zao. Sasa hicho ni kitu kikubwa ambacho kinasababisha waigizaji wa filamu kuto kufikia. Lakini wewe umetuambia kwamba wajitume tu. Je, watajituma kwa njia gani wakati location wananyimwa, mabaa, mahoteli mazuri ya kuchezea, magari wananyimwa? Unaonaje itafikaje bila support hizo?
Ya, hicho kitu gisi nimesema kitafika tu, kwa sababu wengi wao kweli hapa kwetu hawajaelewa filamu ni nini, wengi wao. Lakini najua hicho kitu kitakuja. Kuna wadogo, wale wadogo wenye wanaelewa, tutapiganisha hivyo hivyo, kila mtu anapasha kuelewa filamu ya hapa. Hicho kitu unasema kuomba nyumba, kuomba magari inakosekana, kweli kipo yani hicho kitu kinatuchomaga mara nyingi sana. Lakini mimi najua tukitia tu nia, sio kucheza tu mpaka filamu za manyumba makubwa, nyumba nzuri, tucheze filamu za uwezo wetu.
Ya, tucheze filamu za uwezo wetu, kama ni za kijijini, tungali watu wachanga, tucheze filamu za kijijini. Tukiona tunapiga hatua, tukipata ule mtu akutusaidia ile pesa ndogo, yani tunafanya hata tunakodi hoteli, tunachukua chumba moja, tunakodi gari chumba moja, unakutana filamu yetu inachezwa nyumba moja nzuri na gari moja nzuri, zingine zinakuwa tu kawaida.
Ukiangalia sana Tanzania, kwa nini Tanzania tunasema ni nchi nzuri na hatujawahi kufika Tanzania? Ni kwa sababu tunaangalia kwenye music, tunaona nyumba zao, tunaona mahoteli, hata katika movie za wale wa legend wa movie za Tanzania, wakina Kanumba, wakina Vincent Kigosi, ni watu ambao ukiangalia movie zao, manyumba mazuri, magari mazuri, inatupatia picha kutuonyesha kwamba sisi hapa Burundi, Tanzania kabisa ni nzuri. Na ukiangalia Burundi yetu na sisi imejengwa tena ni nzuri sana. Na wanakuambia eti msanii ndo anatambulisha nchi yake kimataifa. Umeona mwanangu? Sasa endapo tukikosa vile vitu, inakuwa ni njia mojawapo ya kuchangia kuonesha kwamba nchi yetu sisi kumbe nyumba ni feki, magari za urofa, na wakati gari zipo, nyumba zipo mwanangu, unaona? Sasa kwa hiyo kiupande mwingine kwamba tunatakiwa nyinyi kama waigizaji mjifunze hicho kitu, kwa sababu tunahitaji nchi yetu itambulike kimataifa, na watatambua kimataifa kusema Burundi ni nzuri, inatokana na location. No, inatokana na location. Sasa tukiachana na hilo, kutokana na swala nzima la movie, wengi wanalia kwamba management ndio chanzo kikubwa. Wao wanasema kwamba waigizaji wajitume, si ndio? Ni vipi sasa ili kuweza kufikia kufanya movie ambayo ni kubwa na kutambulisha nchi yetu kimataifa, inatubidi tufanye nini? Aidha tuongeze nini sisi?
Yani sisi kitu cha kuongeza kama wacheza movie, kitu cha kuongeza kikubwa ni ile nilisema nguvu, tushikamane kwa pamoja. Unajua kitu kingine kinatua hapa kwetu Burundi, unakutana wasanii tuko wengi wacheza movie, lakini tunaikalia kupondana. Pale ya kubanana mikono, tuangalie ni kitu gani tutafanza, kwa sababu pikitokea hata msanii mmoja anatangaza nje ya nchi, itaonekana kama Burundi kuna wasanii wengi wacheza filamu. Sasa kama hicho kitu hatuyabanana mkono tukifanze, ni kitu kenye akitakuwa poa. Na wengi wanasema seme eti management hakuna. Management inakujaga kutokeana na kazi zako. Wewe utenia kujituma, kwa sababu kwa kusema upate lazima upoteze. Ya, kwa kusema upate lazima upoteze. Wewe changa changa ile mia mia yako, fanya kazi. Kamata ile kazi itupe kwenye mitandao. Vitu tushakuwa na mitandao mengi, teknolojia ishapanda sana. Tuna Facebook, tuna YouTube, sijui tuna nini, tuna vitu vingi. We tupa tu pale, poteza. Baada ya kupoteza utaona matunda. Ya, ndio hiki kitu nitaka kuongea.
Ya, papa niko na mwanangu wa nguvu Mr. Kefa, akiwa analeta ukosoaji mkubwa kutokana na industry nzima ya filamu, kuwapa wasanii nguvu na kusema washikamane kwa mkono mmoja ili waweze kufanya kazi. Mr. Kefa, tunavyoangalia tasnia ya filamu nchini Burundi tunakosa wanane masuperstar. Unaona, wanani masuperstar? Kwa sababu Tanzania unasikia kuna Gabo, kuna Vincent Kigosi, kuna nani, kuna nani. Ukienda Kenya unasikia kuna Lupita Nyong'o, sijui Rwanda, sijui kuna ndo nani yule jamaa kama ni Kanovia, eh? Ukienda Kongo kuna kina Jasa Jasa, lakini Burundi tunakosa ni nani? Hiyo ni tatizo gani ambayo inayosababisha hadi Burundi saizi hamna mastaa?
Unajua hicho kitu ndio kile kenye nilikuwa nasema tuna mshikamano. Mimi nakumbuka miaka iliyopita wakati Steve Kanumba angali, yani ule brother alikuwa anafanya kitu cha umoja, na unakutana anacheza movie wa star wote wa Bongo wako ndani. Yani alikuwa na mvuto fulani, anavutia wasanii, anawatia fasi moja, anawaambia maneno yake, unakutana maneno ni ya ukweli, wanakuwa na ule upendo, wanapendana. Yani wakikaa fasi moja wanaunda kitu kizuri. Na wakati sasa akishafanya hicho kitu yani kila mtu anaonekana, na kila mtu akisema anafanya kazi yake kupitia ile kazi walifanya pamoja, inakuwa na mvuto fulani, na ndio maana wasanii wanasikilika ngambo zote za pembe nne za dunia. Yani hapa Burundi tulikuwa na hicho kitu. Yani tulikuwa na Mugisha, alianza kututoa, alifikisha sinema yetu hadi Rwanda, tulisikika sana. Yani pingekuwa mtu mwingine wala yeye najua mpaka hivi angali angesema hiki kitu, japo hiyo mimi nilishakuwa nimekiheba, ndafunza nini wadogo zangu kwa kusema waige mfumo mimi nilikuwa nao. Yani alikuwa na mawazo sio ya hapa kwetu, alikuwa na mawazo ya kutoka. Kwa nini asifundishi wengine wadogo zake wakuwe na mawazo ya kutoka? Tulikuwa na wengine wakina Ichu Burundi hapo, walikuwa wanatoka, walifanya sinema na Watanzania hapo, ilikuwa idea nzuri, lakini kwa leo hawako. Kwa nini wasikamate Wenye wana muda, wenye wako wanafanya hizo kazi, wawaoneshe ile mifumo kwa kusema tutoke na sisi tujulikane. Yani ni upendo ndio unakosa hapa kwetu.
Vizuri sana.
Ya.
Movie inatengenezwa na store. Ukiharibu store, movie inaharibika, au sio Mr. Kefa?
Kweli.
Movie baada ya store tunaangalia waigizaji, casting, nazungumzia casting. Casting ikiharibika, wasipo perform vizuri kwenye movie, movie inaharibika, au sio Mr. Bro?
Ni kweli.
Yep. Sasa bro, ukiangalia kwenye tasnia ya filamu wasanii hawajielewi kwanza wenyewe, hawajielewi. Kila mtu anajifanya anaweza. Sasa na ukiangalia wote wanajifanya wanaweza, kisha Burundi hakuna star. Sasa tufanye nini sasa?
Mzee, cha kufanya hapa ni kungangana.
Kabisa.
Ya, ni kugangana kwa sababu hiki kitu ni kiko ndani mwetu. Hatuwezi fika tunakitupilia. Na nakumbuka kwa mimi uwaga mara nyingi sana naangaliaga miaka iliyopita, isipokuwa mziki, isipokuwa football, yani naangaliaga kule. Nakumbuka wakina Chancho Hamisi kule walipiganisha, kuna kinywe walipataka kwenye mziki. Leo tunakiona wabraza yetu wakina Wafizo, wakina Sat-B ndio wanaanza pata chochote.
Wafizo, Sadi.
Kwa nini na sisi tusigangane? Hata kama sisi hatutapata, watoto wetu, wajukuu zetu wapate.
Mwanangu Kefa ameongea jambo la maana sana. Kwa mwisho mwisho, kwa kumaliza interview yetu, tuna swali moja ambalo tunataka kumuuliza Mr. Kefa kutokana na Indundi TV. Mwanangu, Indundi TV imeleta kipindi cha You Know About Movie. Sasa hapa imekuja kutambulisha waigizaji tofauti na kuweza kupromote movie za Burundi ili kuweza kuendelea. Ni kitu gani ambacho unachowaambia wa Indundi TV waongeze au wapunguze kwenye kipindi cha You Know About Movie?
Kitu kenye niambia Indundi TV, yani cha kwanza kwanza nasema asante kwa kuona mmejiwaza hii jambo, kwa sababu hapa kwetu ni yani ndani yasema ndo mara ya kwanza hivi. Ya, yengine anapitika pitika kwenye maradio Kolombe kule, lakini kwenye mitandao yetu ndani yasema ndo mara ya kwanza. Ya, wa kitu kikubwa waendelee kusapoti filamu hapo kwetu Burundi, na kama wako na chochote takusaidia, wasanii wapo, vipaji viko vingi sana hapa kwetu Burundi vipo. Yani inabidi tu watusapoti, watuweke nguvu hapa. Nikizani wanajua hapa kwetu bado tuko wa maskini, ya wakosefu. Kama kuna mwezekano ndio watu tunawaita wasapota, kama watakuwa wasapota wetu watusapoti, tufanye kazi itoke, kwa sababu tukikuwa na mtu anatushika kwenye mgongo, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Vizuri sana, Indundi TV ipo hapa kwa sababu ya kusapoti kila mwigizaji na kusapoti kila movie ili iweze kusikika. Mwanangu, tukikukaribisha tena kwenye mjengo wetu wa Indundi TV, utatuambia ashkamoni jamani, sina muda, au utatuambia marahaba jamani, nakuja.
Lazima nije kwa sababu hiki kitu nakipenda sana.
Vizuri sana, usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV. Mwanangu, ni TV number 1 ambayo inakuletea kipindi cha movie 2 tofauti na TV nyingine. Karibu tena. Mr. Kefa, karibu kwenye mjengo wangu na karibu kwenye kipindi changu. Nimekubali ulivyo shine mwanangu.